Wa adhabu alqabri wa naimu alqabri thabitun, na adhabu za kaburi na neema za kaburini thabitun, hizi zimethibiti kwa mujibu wa dalili. Bal mutawatirun fil ahadithi, bali zimekuja dalili kwa wingi sana. Bal mutawatir fil ahadithi, bali adhabu na neema za kaburini, vitu hivi vimekuja kwa wingi sana katika hadithi. Yani zimekuja hadithi ambazo ni zinakwenda kwa daraja ya tawatir, kwamba ziko adhabu, ziko neema. Haikuja hadithi ambayo imeonekana ni moja au imepokelewa na mtu mmoja, imepokelewa na kundi kubwa. Anna almayita imma an yu'adhaba fi qabrihi, kwa maiti huenda akadhibiwa ndani ya kaburi lake, wa imma an yun'ama, au akaneemeshwa. Faman yunkiru adhaba alqabri, yoyote ambaye anayekanusha uwepo wa adhabu za kaburini, wa huwa ya'lam bin nusus, na yeye anajua kwa maelezo sahihi, bin nusus, kwa maelezo yaliyothibiti kidalili, wa ya'lam bil adilla, na anajua kwa hoja, fahuwa kafirun, huyo nani? Ni kafiri. Arejea tena, faman yunkiru adhaba alqabri, anayekanusha adhabu za kaburi, wa huwa ya'lamu, na hali ya kuwa anajua, bin nusus, kwa dondoo dalili kwamba adhabu zipo, analitambua hili. Wa ya'lam bil adilla, na anajua kwa dalili kwamba adhabu zipo, lakini anazikanusha kwa sababu tu akili yake imekataa, fikira zake, kila kifikira, mbona haiwezekani, basi akakanusha, fa huwa kafirun, huyo ni kafiri. Amma idha ankarahu min babi ta'wili, kama akikanusha lakini min babi ta'wil, katika mlango wa ta'wil. Ta'wil ametranslate, ameinterpret pahala akaona hivi ndivyo sahihi. Tutoe mfano iweze kufahamika vizuri. Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu ta'ala anhu, katika maisha akiwa Mtume sama hai na yeye yupo, ni sahaba Mtume sama, katika safari zake alikuta watu wanawasujudia maaskofu. Imani yake na ufahamu alikuwa nao, askofu ni mtu batil, siye huyo anapewa heshima hii ya kusujudiwa. Kwa yeye akaweka tawil, min babi aula, mtume wa haki Muhammadun sallallahu alaihi, yeye asujudiwe. Kwa akaenda kule kwa mtume akaleta sijida kwa mtume salama. Kitendo hicho mtume alivyokiona akamuuliza kwa nini, akatoa sababu zake, asema kweli, lakini hili ni kosa, sio sahihi ndani ya sheria ya Kiislamu. Ningekuwa mimi na ruhusa ya kutoa mtu asujudiwe, basi ningempa amri mwanamke amsujudie nani? Amsujudie mume wake. Ingelikuwa na nafasi hiyo, sio mimi, ningetoa amri mwanamke afanye nini? Amsujudie mume. Akaonyesha umuhimu wa mume. Kwa hiyo alifanya vile kwa sababu ya ta'wil, kaona kule, kaona da, ikiwa huyo askofu ni batil, basi huyo anastahili zaidi. Kwa hiyo akaja afanya hilo, akatoa hoja hiyo. Kwa hiyo alifanya ta'wil. Kwa hiyo hatutomkufurisha kwa hilo, ila kuna kitu kitafuata baadaye, yatafahamishwa. Sasa akiendelea baada ya kufahamishwa kesi nyingine, au taklidi, au wakati mwingine watu wanakuwa wanafuata tu, hawana maarifa, hawana ilmu jambo lile, kwa sababu yeye ni mfuasi tu katika yale madhehebu na yumo tu, basi anaishi kwa njia kama hiyo. Huyu naye hatokufurishwa kwamba ni kafiri mpaka bainishiwe, alafu akatae baada ya kutambua. Awil jahali, au kwa sababu ya ujinga, basi akakufuru. Tunakumbuka yule kijana aliyekuwa katika safari ndefu, halafu kamchukua mnyama wake punda na chakula chake, akampotea punda wake, hajui yuko wapi. Kakaa, hali imekuwa tete. Ghafla moja anaona huyo hapo, huyo. Furaha yake ilimfanya fanya nini? Akosea, kufuru. Kamwambia Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Hii We Allah, wewe ndo mimi, wewe ndo mja wangu na mimi ndo Mola wako. Akhta bi shiddati al-farh, amekosea kwa sababu ya nini? Ya furaha iliyopita mpaka. Huyu hakufurishi kwa hili, furaha imempitikia mpaka akasema neno kama haya, basi atabainishiwa tu. Fahadha yubayanu lahu alhaq, huyu atabainishiwa haki. Fa in asarra ba'da albayani, sasa akiendelea kushikilia hivyo baada ya kubainishwa, hukima bikufri, sasa hapo atahukumiwa kama akafanya nini, kakufuru baada ya kubainishiwa. Watukufu waumini, tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kuweza kuhudhuria vikao vya kheri kama hivi. Ni vikao vinavyomfanya muumini imani yake aifanyie tathmini siku hadi siku. Hii itakufanya muumini siku ambayo Allah anachukua ile dhamana uliokuwa naye, dhamana ya uhai inaondoshwa kwako wewe, basi yawezekana ikaondoshwa hali ya kuwa umeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unafanya jitihada kwa ajili yake yeye. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina, wale wanafanya jitihada kwa ajili yetu sisi, basi Allah anaahidi tutawaongoza kwa kiapo katika njia yetu. Sasa dumu na kheri kama hizi, lakini muombe Allah kudumishe sana sana, na tumuombe Allah taufiki tufe kifo ambacho amekiridhia. Tufike hapa leo inshallah taala.